Sawa sawa, eneo ya Muramvya kabisa, soda tunateseka na baridi, mvula nyingi sana. Unaona jinsi watu wanaishi, watu wanateseka sana. Unaona eneo ya Muramvya hii, eneo ya Muramvya kwa wasoda wanajiposti kwanza, banakabakaba kwa matope, waangalie jinsi adui. Ndio adui kabisa anajigabula fasi mbili, adui kabisa anajigabula fasi mbili, na hii ndende kabisa, mngeona fasi kwa déjà iko nakimbia. Ndio adui anajigabula anakimbilia nani hapa Kajembwe yuko déjà adui anakimbilia, na mwingine anakimbilia Kagogo, uke waungane na adui kutoka Bijombo. Hiyo ndio habari, hiyo ndio habari yenye iko kabisa. Soda kabisa anapambana na hali, soda kabisa anapambana na hii hali kabisa. Mvula inatupiga magoje natuishia, hakuna, hatuna magoje, hatuna mahema. Angalia watu wa mingi wapata hivi antuka vraiment adui yeye kabisa anakimbia bwana, adui kabisa ana nguvu, ndio vile kabisa. Unasema je, kijana Mbusa?
Kuangalia angalia sikuona nawaza basi umetoroka.
Wapi? Basi nani basi ndaenda wapi sai mpaka tuhakikishe adui tumfikishe kumwisho. Mpaka tuhakikishe adui tumupeleke mpaka mwisho. Mpaka tuhakikishe kabisa tumrudishe kwao. Sawa sawa, ndugu yangu, hiyo kabisa ndio habari ambayo déjà inaendelea pale. Kwanza kwanza.
Eh? Ah.
Wewe nionekane kwanza hapa mwako. Naona jinsi ya hali déjà inaendeka hapa kwetu. Muramvya ni yetu kabisa. Mlenga alikuwa ngari na kivuna na jitia pomba. Hakikisha tunamubeba na Kajembe tuko naingia. Toka Jembe tuingie naye pale déjà tumchekue pale. Naona kabisa hali ya baridi. Isipokuwa tu baridi tu ndio déjà tuko na tesa watu. Unaona jinsi vijana wanaishi mwa hizi nyumba za mahema, kwa zinabaisia tuna mavazi. Unaona vipi? Njala hiyo nayo kama kawaida yake. Angalia jinsi mwanaume yuko anakula mchele. Deux jours. Deux jours ya uli. Eh? Ya. Basi hakuna gesi, ni kuvumilia hali matokeo. Hatuna neno la kufanya ndugu yangu. Hapa kabisa Muramvya kwenyewe. Sasa Rundende nakuwa ndio tungevana sasa mazile maeneo mazile manyumba pale. Ha? Sio ingekuwa sawa. Bana Mbusa. Si ni vipi? Mwana Mbusa.
Yes, hamjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo kabisa. Magharibi njema ama usiku njema kwa kila mtu yeyote mahali pote unapokuwa kabisa. Mimi ni yule yule tu ambaye nimekuletea habari asubuhi, midi, magharibi kabisa. Tumekupatia mambo jinsi ilivyo, mambo jinsi ilivyo katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Tukwambie tu kama ndege ya Rwanda ambayo ni cargo AK5 ambayo ilikuwa inaleta munition na kuleta chakula kwa waasi wa M23 Twirwaneho na Red Tabara huko ngambo za Minembwe imejeuruliwa, imelunguzwa, imetumpukukwa kabisa, bameipiga rocket kabisa. Mungu tu na maombi. Nikwambie tu kama ngambo za Muramvya, wazashu watoto wa mama wamewasili kabisa na kukamata Muramvya kabisa. Milima yote ya Muramvya imejaa na watoto wa mama kabisa, wamekuwa wako tayari kujengua adui mali pote anapokuwa. Ndugu yangu, ponda subscribe, like, aime hii video, like, sala ko like, eh? Esika nyonso ozali, epai nyonso ozali, sala like, vraiment ekozala bien. Ndeko na ngai, sala like, sala like. En tout cas, s'abonner si c'est la première fois, abonnez-vous massivement kabisa.
Mujiabonner kwetu itakuwa ni kitu ya lazima sana kabisa, wakati mtakapofanya like na mnajiabonner ku chaîne yetu ya Holly Kivu TV pamoja na Holly Official kote, mtakuwa mkifanya kitu kizuri sana kabisa, na hapa mtakuwa mumenyanyua sauti ya Mkongomani na itakuwa vizuri sana kabisa. Wakongomani kabisa, tuendelee kuwa nyuma ya vision de président, hein, de garant de la nation, oh, Felix Antoine Tshisekedi. Tuko nyuma yake shie bote ku vision yake, maana il faut mission enyeko nayo aimalize comme munajua. Na hapa kabisa Felix Antoine Tshisekedi anataka kuacha Kongo katika Kongo inayofaa kabisa. Donc anataka kuacha Wakongomani katika Kongo yao, yaani Kongo inayokuwa yao, hapana Kongo yenye Kabila alituachia ambayo ni Kongo ya wajirani. Donc ni kusema hapa kabisa mambo imekuwa matata kabisa katika eneo mbalimbali za Sud Kivu na Nord Kivu kabisa. Huku ni mapumpumpufu, bitu kubitu, mupe kumupe, mupe mtoto kumama yake. Nikwambie kama vitu vimeyoyoma huku kabisa, kijana, ndugu, mama mpendwa ambao umekuwa pamoja nami, ni vitu vimeyoyoma kabisa. Wewe tu unaweza ukaponde subscribe ili kwamba tupate kukupatia moja kwa moja kabisa. Watu wengi wanatuangalia lakini hawaponde subscribe, wengine wanatuangalia lakini hawalike. Je ne sais pas pourquoi. Kama unapenda Kolomboka, like, like. Ile ndio inaonyesha kama uko patriote congolais, parce que hii iko chaîne ya bapatriote, iko télévision yenu ambao munapasha sema kenye munataka na munapashwa kuwa huru kabisa kuongea na Kolomboka gisi munataka kabisa. Na hapa ni kitu ya mzuri sana kabisa, na itakuwa ni kitu ya maana kabisa katika maeneo yote ambayo munakuwa ndani kabisa. Ndugu zangu, tuko hapa pamoja nanyi kabisa, bila shaka kabisa tunawaletea mambo mambo, mimi nakwambia. Lakini tutaanza kwanza na habari za huku Muramvya. Mi nakwambia Muramvya ni hatari kabisa, watoto wanaloana, mvua iko nyingi sana, lakini wanaendelea tu kupambana kabisa na hii hali ambayo tuko nayo, na wanasema mpaka wagomboe Plaine de la Ruzizi yote na mpaka waingie Kamanyola kwa siku kidogo. Hii ni détermination ya wazalendo, haiko FARDC, hapana. Tulisikia balisema kama bazalendo bote bapande kumilima, si vile tulibisikia shie bote na tushabiongea sana, bapande kumilima, bapande kumilima, bapande kumilima, lakini FARDC hatukusikia banasema FARDC nyi wote mpande kumilima, hapana, ni wazalendo. Sasa wazalendo wanasema hivi hivi, munatupandisha kumilima, tuko déterminés kufanya kazi yenye munatutuma, population yetu inatutuma, inasema acha sasa tuoneshe kama Kongo ni ya Bakongomani, Kongo ni ya population, haiko Kongo ya bapoliticien. Alors hapa sasa mambo inaenda kuwa butamu. Nikwambie kama biko butamu sana na kila kitu yote iko kwa wakati yake kabisa. Na hapa nikwambie kama fin ya M23 njo hii njo fin, haitaonekanaka tena kudunia. Donc bameingia mu mer Rouge, njo kwenye banaingia mu mer Rouge. Balikuwa wanazania si biko banafata Moise, balikuwa si banafata Moise, banazania se batamukamata, banaenda ingia mumai ya mer Rouge. Hapa njo kwenye banasema banaingia mu mer Rouge. Tutafika kule mbele, sisi tutaimba na kushangilia, lakini wao wote wataangamia. Farao na jeshi yake wote wataangamia, sababu ni wakati kabisa ambayo inahitajika. Kuna mambo mengine inahitajika kabisa na ni kitu ya maana sana. Acha nikwambie kama Bajoueur ya Léopard, eh? Bajoueur yetu balivene balikiapata kapumziko kwanza kadimi, baandaye kabisa Coupe du Monde muzuri sana kabisa, na balipokelewa kabisa muzuri sana na Fatshi Béton yeye mwenyewe mwenyekiti. Ni Fatshi Béton yeye mwenyewe mwenyekiti kabisa, alibapokea mzuri sana ku aéroport ya Ndjili, na kabisa ilikuwa ni triomphe moya ya ajabu sana. Président Fatshi Béton souriant, amecheka kabisa, répliqué: merci beaucoup, merci pour votre confiance, hein. Mais ici nous sommes pour les léopards, hein? Léopard, eh? Acha kwanza niwaambie kama Léopard iligeuka Léopo. Ni hatari kabisa, wandugu yangu, tuko hapa kabisa pamoja nanyi kabisa, tuambie kila kitu kyote kenye kiko. Chef de l'État réagit appel de la population à faveur de Constant Mutamba. Oh my God! Wakati yenye Fatshi alikuwa iko napiga maparole pale mbele, ba jamaa balilalamika wakasema fongola Mutamba, fongola Mutamba. Fatshi akasema nayoki, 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 awa toza na Léopard mais nayoki déjà. Donc batu bali unajua kama unafanya mazuri unafanya mazuri tu, mazuri haitakuwa kama mabaya hata siku moya. Mutamba, population yote ya Sud Kivu, Nord Kivu, population yote ya Kinshasa iko nyuma ya Mutamba. Il faut Mutamba bamufungue na bamupatie poste, akuwe hata ministre, arudie tena ku ministre yake kabisa, sababu ule bwana alikuwa iko combattant na combattant populaire, yeye iko pale juu yetu kabisa, sababu tuliona. Hapana hivi vinye tuko tunasikia ba gouverneur bengine biko banasema kuliko bafanye benye biko vya mzuri, biko banasema sema mingi. Alors hivi hatutaki, tunataka bitu vyenye vitaonekana. Bazalendo biko na besoin ya mabâches, biko na besoin ya mabâches. Tunaambia gouverneur wa Sud Kivu, gouverneur wa Sud Kivu, bazalendo biko na besoin ya mabâches, balipanda kumilima sawa vile mulisema, na mvule na bapiga kule kumilima, banakosa mabâches. Nawaza tuko tunaona maimage, naona pale munaona hata maimage, banasema no, tuko na besoin ya mabâches. Commandant de secteur, commandant de ville, ewane mabâches zinahitajika sasa kule yulu, batoto biko na besoin ya mchele kula, eh? Nafaa banakula maragi bwana, eh? Ile yote ni kitu ya lazima sana, ni vitu yenye nomba tunatangaza na kusema kabisa kama batoto yetu biko na besoin ya chakula, biko na besoin ya maji, biko na besoin ya bitu ya kuwafunika ili kwamba baridi siwapige sana, baridi siwapige sana na wakuwe chonjo kuangalia. Nilipenda sana wazalendo, mimi je vous aime. I love sana, I love sana kabisa wazalendo. Juu ya nini? Naona wako mumvula ya mingi sana. Naona wako mumvula wana donc wanakaba, eh? Muramvya mumvula ya mingi, adui anafunga mikeka anakimbia, mais batoto ya mama anasema qu'il pleut qu'il neige, aba batu banapasha toka Muramvya, eh? Hapa Sange inakuwa make ni quelques mètres, quelques mètres Sange inakamatiwa. Donc ni kusema Muramvya Sange ni kama vile ma 4 km, 4 à 3 km hivi je pense. Kujuu mtu meko Muramvya anakuwa kiko naona manyumba za Sange. Alors hivi mimi nakwambia bitu biko matata ndugu yangu, bitu biko matata. Donc huku hakuna blague, eh? Hakuna mzaa, hakuna blague, hakuna mzaa. Fatshi Béton, Fatshi Béton, Fatshi Béton, Fatshi Béton, Fatshi Béton. Mimi nakwambia hapa ni danger.
Batoto ya mama, tuendelee kabisa sote kwa pamoja tukinyanyua raha yetu kabisa, na hapa itakuwa ni mzuri sana. Nikwambie kama wazalendo wamejengua kabisa hélicoptère ambayo ilikuwa imekuja kuleta maravitaillement ya hawa wauni, imebomolewa kabisa, imekuwa écrasée. Kama unasikia kukuwa écrasée, maanake ni kusema hawezi ona hata kitu, yote inakuwa écrasée. Na hapa tumeshukuru sana yule mpimaji aliyepima kabisa. Hapa tunasema mubomole zote, tutaiwaka bingine nyuma. Na hapa ni kitu ya lazima sana, ni kitu ya lazima kabisa. Wandugu wapendwa, tuko hapa kabisa tukiwaambie ya kwamba kila kitu kyote kiko kizuri sana kwenye uwanja wa mapambano huko Muramvya kabisa. Watoto wa mama wamepiga vita vizuri sana. FARDC, sorry, FARDC inaacha rage. Oh my God, oh my God. Kuko vitu yenye unaonaka tu nao binakufurahisha, eh? Binakupatia bozenga, binakufurahisha kabisa, unasikia raha kabisa ya kuitwa Mkongomani, hmm? Unasikia manake uko muraha moya ya ajabu. Avec une joie que nous recevons l'accueil triomphal d'une autorité nationale Bitakwira dans la ville d'Uvira durant cette période festive de Pâques. Hmm? Mwa wakati ya mafêtes ya Pâques, Bitakwira alifika kabisa kiangalia baviana vijana na aliona wazalendo, alionana pamoja na wazalendo na aliwaachia kabisa kitu pale kabisa. Wazalendo wako wanacheka, walikula nyama. La jeunesse des hauts plateaux réassit leur voix remplie de bonheur à l'occasion de l'accueil de notre autorité amie du peuple Bitakwira Bihona Hai Justin. Bitakwira kabisa alipokelewa pamoja na ngoma nzito, njo alikuwa akimpokea hapa Uvira kabisa, na ilikuwa mzuri sana kabisa, na aliacha maenveloppe, aliacha kaenveloppe ka bazalendo pale. Inafaa michele ipande kule yulu Muramvya kabisa, kwa ile kidogo yenye Bitakwira aliacha pale, baleta hata madogo bapandishe kwa Muramvya ili kwamba wazalendo wapate kasoja, Kasoja kakukunya chai, Ni vile bwana, na kahawa ni kitu ya lazima sana kabisa. Unajua askari akikunywa kahawa anakuwa hata sinzia, na ni kitu ya mzuri kabisa. Soda alalaka te, soda alalaka te, liso moko mokolala lisusu ekokengela. Kale kaboni nilikuwa nakasikia zamani sana ba anciens combattants ndio walikuwa wanazoea sema vile. Asante sana wandugu wapendwa, mimi ni wenu yule yule tu mwenyekiti mwenyewe ambaye kabisa tuko wote kwa pamoja kabisa, na hapa tumeendelea kabisa kuwazungumzia katika muda huu ambao kabisa tuko pamoja nanyi. Acha kwanza tuingie kungambo za Kalehe. Kalehe centre imesemekana kama masasi ilishinda imepiga leo tangu 10 heures Kalehe kabisa, pillage total ya M23 sont en train de piller même mafeuilles ya haricot. Donc ata mayani ya mayani ibishogolo biko banaitwala banabeba. Donc ni kusema huku ngambo za Kalehe huku vitu biko matata, ndio mabale ilale ilishinde nalia depuis 10 heures. Donc ni kusema M23 iko inapiller ata ina mishogolo ibishogolo ile banabeba.
Donc hakuna vya kuhurumia mwa hii siku ya Pâques ni danger. Antuka njale nakuwa mubaya kabisa, sikukuwa nayua kama kumbe nabo njale na balumaka abo njo walikuwa nasema seme botala bapiki ya FARDC lokola bazali baza na sapato te, baza na nini, mais biso toza ekenge, toza bien. Mais sasa leo iko wapi? Njo vile Willy Ngoma alikuwa kanasema hayati Willy Ngoma. Willy Ngoma shakuwa hayati, tunasema hayati ama marehemu, hmm? Ah, marehemu Willy Ngoma yodi, mnamkumbuka, mnamjua? Marehemu Willy Ngoma ashatupa biato, jamaa ashatupa lokolo. Alikuwa anasema seme shie tuko na majeshi yenye iko vizuri sana tena kabisa, inavaa vizuri, lakini kule angalia hakuna. Sasa leo oza wapi Willy, oza wapi? Kuzimu Willy iko napata fimbo ya miezi 3, ndio alimpatia fimbo ya miezi 3. Yeah, donc na ile ni kumhurumia. Ni danger. Déjà nos léopards à Kinshasa, kabisa iko bien kabisa. Léopard déjà inafika Kinshasa avec plein succès, mina kwambia wakichungwa vizuri avec ba garde présidentielle biko nyuma yao kabisa, bakibachunga batoto ya mama bamevaa vizuri sana avec beaucoup de plaisir, eh? Unasikia na uko na amu kabisa.